Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatrul iman.
An Abi Malik al-Harith, kutoka kwa baba wa Malik al-Harith.
Ibn Asim al-Ash'ari.
An Abi Malik al-Harith, kutoka kwa baba wa Malik al-Harith Asim ibn Asim, mtoto wa Asim al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Allah amwie radhi. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. At-tuhuru shatrul imani, udhu ni nusu ya imani au usafi ni nusu ya imani. Walhamdulillahi, na kusema ametakasika, na kusema sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu. Tamlaul mizana, hujaza mizani. Wa subhanallahi, na ametakasika Mwenyezi Mungu. Walhamdulillahi, na sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu. Tamlaani, matendo haya yote mawili hujaza. Au tamlau baina samawati wal ardhi, au hujaza nafasi iliyopo kati ya mbingu na ardhi. Wassalatu nurun, na swala ni nuru. Wasadaqatu burhanun, na kutoa sadaka ni hoja. Wasabru dhiyaun, na kuvumilia ni mwangaza. Walquranu hujjatun laka au alaika, na Qur'an ni hoja kukutetea wewe au ya kukuangamiza. Kullu nasi, kila mtu, yaghdu fabai'un nafsahu, hufanya matendo kwenye nafsi yake. Kuna mwenye kujiuza nafsi yake, famutikuha, kujiacha huru, au mutikuha, au kuiangamiza. Rawahu Muslim.
Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, yaqulu Allahu ta'ala, ma li'abdi al-mu'min.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ma liabdil mu'mini, hana mja wangu muumini, indi jazaun, kwangu mimi malipo, idha qabadtu safiyahu, nitakapomfisha mtu wake wa karibu, min ahli dunya, katika watu wake wa duniani, thumma tasabahu, kisha akatarajia malipo kwa kufiwa huko, illa aljannata, hapati zaidi ya pepo.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man taba qabla.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man taba qabla an tatlua shamsu, yoyote mwenye kutubia kabla halijachomoza jua, min maghribiha, upande wa magharibi, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu humsamehe mtu huyo. Rawahu Muslim.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, wallah inni la astaghfiru.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, qala, amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, anasema, wallahi, ninaapa, inni, hakika.
صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده.
An Abi Musa, kutoka kwa baba wa Musa, Abdillahi bun Qaisi, mtoto wa Qaisi, al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Allah amwiye radhi. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Qala, anasema, inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yabsutu yadahu, anakunjua mkono wake, billaili, wakati wa usiku, liyatuba musii'un nahari, ili watubie waliokosea mchana. Wayabsutu yadahu, na anakunjua mkono wake, liyatuba wayabsutu yadahu, na anakunjua mkono wake, billaili binnahari, wakati wa mchana, liyatuba musii'ul laili, ili watubie waliokosea usiku. Hatta tatlua shamsu, anaendelea kufanya hivyo hadi jua lichomoze, min maghribiha, upande wake wa magharibi. Rawahu Muslim.
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كأني أنظر.
An Abi Abdurrahmani, kutoka kwa baba Abdurrahmani, Abdillahi bun An Abi Abdurrahmani, kutoka kwa baba Abdurrahmani, Abdillahi bun Mas'udi radhiyallahu anhu, qala, anasema, kaanni, kana kwamba mimi, andhuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ninamtizama Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yahki nabiyan min al-anbiyai, akisimulia simulizi ya mtume katika mitume, salawatullahi wasalamuhu alayhim, na rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Darabahu qaumuhu, walimpiga mtume huyo watu wake, faadmauhu, wakamtoa damu. Wa huwa, na yeye mtume, yamsahu dama, anafuta damu, an wajhihi, kutoka katika uso wake, yaqulu, akisema, Allahumma ighfir liqaumi, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu, fa innahum, kwani wao, la ya'maluna, hawaelewi.
إن الله سبحانه وتعالى قال: إذا ابتليت عبدي.
An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amwiye radhi, qala, amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, anasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, azza wa jalla, aliyetukuka na mshindi, qala, akasema, idha btalaitu abdi, ninapomtahini mja wangu, bihabibataihi, kwa kumtoa macho mawili, fasabara, kisha akasujudia, awadtu minhuma, nitampa badali mja wangu huyo baada ya macho, aljannata, pepo.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى: ما لعبد المؤمن عندي.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amwiye radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ma liabdil mu'mini, hana mja wangu muumini,
قال: ما يصيب المسلم.
An Abi Sa'id wa Abi Hurairata, kutoka kwa baba wa Sa'id na Abi Huraira radhiyallahu anhuma, Allah wawie radhi wawili hawa. Anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qala, anasema ma yusibu almuslima min nasabin, hapati muislamu na tabu, wala wasabin, wala maradhi, wala hammin, wala huzuni ya moyo, wala hazanin, wala huzuni ya nje, wala adha, wala maudhi, wala ghammin, wala tatizo au shida, hatta shaukati yushakuha, mpaka mwiba utakapomchoma, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu huyo baadhi ya madhambi yake.
Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: laisa shadidu.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, anasema laisa shadidu bisurati, mwenye nguvu hapimwi kwa kuwashinda watu katika mieleka. Innama shadidu alladhi, bila shaka mwenye nguvu ni yule ambaye yamliku nafsahu, anaizuia nafsi yake, inda alghadabi, kufanya matendo yatokanayo na hasira.
Anna rajula qala linnabii sallallahu alayhi wasallam: awsini.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ausini, niusie mimi. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, la taghdab, usikasirike. Faraddada miraran, mwombaji yule alirudia ombi lile mara kwa mara. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu rehma na amani ziwe juu yake, la taghdab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: la yatamannayanna ahadukum.
An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amwie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, la yatamannayanna ahadukum almauta, katu asitamani mmoja wenu kufa, lidhurrin asabahu, kwa sababu ya matatizo yaliyomkuta. Fa in kana la budda fa'ilan, na ikiwa hana namna zaidi ya kutamani, falyaqul, ni aseme, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ahyini, nipe uhai, ma kanat lhayatu khairan li, ikiwa uhai ni bora kwangu mimi, watawafani, na unifishe, idha kanat lwafatu khairan li, ikiwa kufa ni bora kwangu mimi. Muttafaqun alayhi.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: ajaba li amri almu'min.
An Abi Yahya, kutoka kwa baba wa Yahya, Suhaib ibn Sinani, Suhaib mtoto wa Sinani, radhiyallahu anhu, Allah amwie radhi, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ajaban li amri lmu'mini, ajabu iliyoje kwa
Sallallahu alayhi wasallam yahki nabiyya min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhi darabahu qaumuhu faadmahu wa huwa yamsahu dama an wajhihi yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Man rawi al-hadith?
Muttafaqun alayhi.
Takbir.